Kisugu, tuambie hamasa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Ahli Tripoli Jumapili, sio mbali sana. Ni dakika 90 za mwisho ambazo zinaweza kuamua mkaenda hatua ya makundi ama mkabaki. Hamasa hii kuelekea mchezo wenu wa Jumapili ina maana gani kwa wanasimba?
Ina maana kubwa na ina maana nzuri, kwa sababu siku zote katika maisha kuna mila, kuna desturi. Mila ya Simba tunapoelekea katika michezo ya kimataifa kukumbushana ili kuhakikisha kwamba tunajaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kupeleka vibe. Kwa hiyo hamasa hii ina maana kubwa kwetu sisi. Yule ambaye alikuwa amesahau anakwenda kukumbushwa. Na jambo la kukumbushwa ni jambo la kawaida ambalo liko kwenye Taurati, liko kwenye Injili, liko kwenye Zaburi, unaipata pia kwenye Qur'ani. Kwa hiyo kimsingi tunakumbushana na leo tumezindua hamasa kuelekea katika mechi yetu. Kwa hiyo ina maana kubwa kuona namna ambavyo wana Simba tunakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kwenda kuisupport timu yetu.
Sawa, kwa nini mgeni rasmi ni Yusuf Kagoma na sio mwingine?
Ukizungumza kwa nini unakosea? Yusuf Kagoma ni mchezaji wa Simba. Yusuf Kagoma ni mwana Simba. Kwa kumteua kwa mgeni rasmi katika shughuli za Simba, mimi nafikiri sio dhambi. Kibaya zaidi tungemteua ambao si wa Simba. Kwa hiyo mizari tumeamua Yusuf Kagoma na wana Simba tumepokea, na tuchukue nafasi hii tuwapongeze sana management ya Simba kwa maamuzi yao ambayo wamefanya, hususan kupitia kwa msemaji wetu Ahmed Ali. Wana Simba tumepokea, wana Simba tumefurahi na tutawapa support. Na moja ya kumweka Yusuf Kagoma kwa mgeni rasmi inakwenda kuchagiza na kuamsha morali kwa washabiki wa Simba kuhakikisha kwamba wanajaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi nafikiri mmeona historia ya Kagoma, sina sababu ya kuirudia kwa sababu tunachokiangalia Simba mechi yetu zile ya Libya juma ngapi? Jumapili. Lakini kimsingi kwa hali halisi ya Kagoma na kwenda kuchaguliwa kwa mgeni rasmi, sisi kama wana Simba tuna appreciate hilo, tumefurahi hilo, tunaliunga mkono na inshallah kwa Mwenyezi Mungu malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Kwa hiyo wewe kama wewe sasa unawaambia nini na wito wako ni upi kwa wanasimba?
Wana Simba wito wetu ni mmoja tu. Wana Simba kauli yetu ni moja tu. Wana Simba njia yetu ni moja tu. Wana Simba fikra yetu ni moja tu, kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Na hii ni mila na hii ni desturi, kuona tunakwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Sisi wana Simba tunaposikia tunapocheza uwanja Benjamin Mkapa tuna enjoy. Lakini kuna baadhi ya watu wakisikia wanacheza uwanja Benjamin Mkapa wanalala mbele. Na kwa nini sisi tunapenda uwanja Benjamin Mkapa? Moja, tunaamini mashabiki wa Simba ni mashabiki bora katika mashabiki bora kwenye bara la Afrika. Afrika Mashariki na Kati, Afrika kwa ujumla. Klabu pekee yenye tunzo ya wachezaji wenye mashabiki bora ni Simba Sports Club. Na tunaamini ubora huu wana Simba hatukupata kwa sababu tunavaa rangi nyekundu na nyeupe. Ubora huu tumeupata kwa sababu tunakwenda uwanjani, tunakwenda kusupport timu yetu. CAF wameliona hili na ndio maana niwape siri tu wana Simba. Wana Libya baada ya kugundua mashabiki bora wanapatikana Tanzania, hususan na timu ya Simba Sports Club, wao wakaamua kujaza uwanja wa kwao ili kuhakikisha ule ubora unahama Simba unahamia kwao. Nendeni mkaambie kwamba wana Simba muwawezi, wanakwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na wanakwenda kuisupport timu yao.
Kisugu, mmempa heshima ya Yusuf Kagoma kwenye mchezo wenu wa marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli. Ni kama mnaendelea kujimwambafai kwa kumpata Kagoma au ni kama mnarusha jiwe kizani wanaomtaka Kagoma waachane naye?
Kagoma ni mchezaji wa Simba. Kagoma mgeni rasmi amechaguliwa na Simba. Wana Simba wamepokea kwa furaha. Simba hatuko kwa ajili ya mtu kumuonyesha nini tunafanya. Simba tuko kwa ajili yetu kuonyesha watu nini tunafanyaje? Tunafanya. Kwa hiyo kuchaguliwa kwa Kagoma ni jambo la heri, ni jambo jema, ni jambo zuri. Wana Simba tumefurahi. Kimsingi kilichobaki sisi kama mashabiki, wanachama kwenda kutoa support.
Lakini mchezaji ambaye mwenye kesi
Basi tuachie kesi hukumiwe, kwa sababu ungejua wenye kesi tusingekuwa na hoja ya kufanyaje, ya kumjadili. Lakini kikubwa waambie wenye kesi waendeleze kesi yao. Kagoma ametumika na Simba dhidi ya Libya Tripoli, na inshallah siwezi kumuingilia majukumu mwalimu. Kama ataamua kumtumia na mechi ijayo Benjamin Mkapa atamtumia.
wanasema mnadeka sana. Wao wamecheza fainali, wamepigwa mpaka mabomu, lakini wamerejea Tanzania na shughuli nyingine zikaendelea. Nyinyi kila muda mkikaa mnazungumzia mlichofanyiwa dhidi ya Al Hilal Tripoli. Una comment yote?
1993 90-93 tunacheza fainali ya kombe shirikisho katika bara la Afrika. Sisi klabu ya kwanza kuweza kupigwa mabomu na kufanyiwa visa ni sisi. Kwa sababu ukiangalia sisi ndio tumeshiriki mara nyingi katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika.
Lakini kikubwa waandishi niseme, msemaji amechonga barabara, kazi yetu si kupita barabara. Kilichopo mbele yetu ni mechi yetu kati ya nini? Kati yetu sisi Simba na Al Ahli Tripoli. Mimi nafikiri ndio story nzuri tuzungumze. Ni story ya kuambia mashabiki kiingilio shilingi 3000. Ni story ya kuwakumbusha ndugu zangu wa Mbagala Kimbangulile, Mwanamtoti, Kongowe, Vijibweni kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo huoni faraja unakwenda kupata starehe ya Deborah Fernandes kwa shilingi 3000? Huoni starehe ya Yusuf Kagoma shilingi 3000? Huoni starehe kwenda kumuona captain wa timu ya Simba, captain wa timu ya taifa Mohamed Hussein Tshabalala kwa shilingi 3000? Kikubwa ni kuhimizana kukutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na tangazo limesema mwana Simba, Mungu kakujalia riziki 10,000, ukaona kwamba mwana Simba mwenzako ameshindwa shilingi 3000, mchukue tiketi naye akapate burudani. Mchukulie tiketi aende katika uwanja wa Benjamin Mkapa akaangalia namna ambavyo wana Simba walipokuwa na jambo lao. Msemaji amesema tunakwenda kuwakaanga.
Wanasema mashindano ni klabu bingwa tu. Hayo mengine mashindano ya Panyarodi.
Waandishi mmekuwa mashahidi. Juzi mashindano yamefanyika klabu bingwa pamoja na shirikisho. Research ya uhakika hakuna mwandishi yote anaweza akajaji hilo. Mashindano yaloleta msisimko ni mmoja tu ya shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya nini? Tripoli. Imeleta story mbili. Kwanza ndio mechi ya kwanza kujaza uwanja wa Tripoli, lakini story ya pili ndio mechi ambayo Waarabu walikataa kufungwa wakafanya fujo, marefu wamefanyaje? Leo tumeamka asubuhi, waandishi, mtusaidie. Piteni kwenye mitandao. Rais wa Kafu kaizungumzia mechi gani?
Simba.
Kazungumzia mechi gani? Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia rais wa Kafu, maana yake mechi hii ndio ilikuwa ni mechi ya nini? Mechi yenye ubora. Sisi Simba, waandishi tupongezeni kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho, tumekwenda kubusti mashindano. Leo hii yawezekana mashindano ya shirikisho kwa mtazamo inawezekana akawa anaamsha kuliko ni mashindano ya klabu bingwa, na ndio maana kuna watu wamekimbia katika viwanja vyao.
Wakina nani wamekimbia?
Nimesema kuna watu. Wajua watu wamekimbia kwenye viwanja vyao.
Kisugu, mpira ni dakika 90. Mpira dakika 90 Kisugu. Kwa maana ya kwamba mpira una matokeo matatu, kwamba kuna sare, kuna kufungwa, lakini pia kuna kushinda. Kuelekea mchezo wenu sasa wa siku ya Jumapili, wewe kama yuko
Tukio moja tu ambalo Simba tulifanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukio la matokeo, kuona timu yetu inafuzu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na siku zote mashabiki ndio maisha yao. Shabiki anaishi kwa imani kuona timu yake inafanya nini vizuri. Ukimwona shabiki amekaa nyumbani anasema mimi nakwenda uwanjani kuishuhudia timu yangu, nakwenda kupoteza matokeo, huyo sio shabiki. Kimsingi tunasema tukio ni moja, tunakwenda kumkaanga Al Ahli Tripoli, na akaya akijua anakuja kwenye tanuri la moto, atake ataungua, asitake ataungua.
Kisugu, una comment yote juu ya kauli ya Mzee Kaduguda kusema Mukwala, Ateba ni washambuliaji wa kawaida, sio level ya kucheza Simba Sports?
No comment.
kwa nini?
Lakini jicho lako linaonaje?
No comment.
Zungumzia Ateba kwa namna ulivyomuona.
Ni mchezaji mzuri, ndio maana yupo kwenye klabu ya Simba.
Lakini pia Mukwala steka la uwa.
Ndio maana akawepo kwenye klabu ya Simba.
Lakini watu wanasema bado hajatoa kile kitu kikubwa ambacho
Wewe na watu wako ndio mnasema, lakini sisi tunajua ubora wake na ndio maana akawepo kwenye kikosi cha Simba.
wanasema steka ana goli 1 na assist 8.
Wako masweka hawana hata magoli, sisi striker wetu Mukwala. Nendeni mkamwambie mwalimu wa timu ya taifa, iweje striker hana magoli anamuita kwenye taifa lake za Cleanse? Hilo ndio swali, nendeni mkamuulize nani? Mwalimu wa timu ya taifa wa Uganda.
Unasema kuna steka ana goli 8.
Nimesema hivi, nendeni mkamhoji mwalimu wa taifa wa Uganda the Cleanse. Vipi striker hana magoli unamuita katika taifa la Uganda?